Ingia kwenye sehemu ya mahojiano ambapo hii leo ikiwa ni Alhamisi tunaangazia masuala ya afya yako, na kama nilivyokuwa nimekueleza kwenye utangulizi, tunaangazia kipindi hiki ni kipindi cha siasa za kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Ni masuala mbalimbali ambayo wanasiasa wanaangazia. Je, swala la afya na hususan afya ya nasuri, yani tatizo la fistula, limeweza kuangaziwa kwa njia inayostahili? Kwenye studio tunaye Daktari Weston Hisa, yeye ni daktari wa uzazi na amekuwa akitoa huduma kwa waathiriwa wa tatizo hili la fistula kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2006 iwapo sijakosea. Daktari, karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Na kwa hivi sasa ni kipindi cha siasa, ahadi nyingi zinatolewa na wanasiasa jinsi ambavyo wataweza kuboresha na kuimarisha sekta ya afya. Na wiki iliyopita nilikuwa na madaktari wengine wawili hapa kwenye studio na walikuwa wanaelezea jinsi manifesto za hawa wagombeaji wa kiti cha urais jinsi ambavyo hazijaweza kupa sekta ya afya uzito unaostahili. Kwako wewe kama daktari wa uzazi ambaye amekuwa akiwahudumia wanawake ambao wanapata tatizo la fistula, je, swala la fistula limeweza kuzungumziwa na hawa wanasiasa ama bado?
Bado hatujayasikia na tunangoja tuone vile watatusaidia sisi wenye tunafanya hiyo kazi, lakini tunaelewa ya kwamba wakielimisha akina mama wawe hasa akina mama wajawazito, kama wanaweza kuelimisha ya kwamba sasa ile wakati wa kujifungua unafika, afadhali kama ingewezekana wajifungue kwenye hospitali au kwenye facility ile inaweza kusaidia hao wakishindwa kusukuma mtoto, kwa sababu jambo kubwa na isura huwa inatokezea baada ya kushindwa kusukuma mtoto atoke nje kawaida, ndio unaona wanapata ile fistula vile wanasema. Na siasa hasa ndio kubwa kuzuia tuseme matibabu ya kina mama kupata ile services wanahitaji saa zile wakiwa wajawazito. Na ukiangazia tuseme hata serikali yetu kuu ya Kenya imejaribu kusaidia akina mama wakiwa wajawazito kupitia Linda Mama, kujenga mahospitali karibu na mashinani hule, kupatiana umeme, electricity, yenye vitu zenye zinaweza kusaidia saa zile mama akipatikana na hiyo shida anaweza kukimbizwa haraka kwenye hospitali, na kama kuna wale wajuzi wenye wanaelewa kwamba ukiona mama mwenye ameshindwa kusukuma mtoto wamkimbize kwenye chumba cha upasuaji, afanyiwe ile kimombo tunaita cesarean section, ili watoe mtoto kabla.
Asikae ni kama analazimisha yule mtoto kutoka kwa njia ya kawaida.
Saa zingine kwa sababu huyu mtoto hawezi kuwa, anaweza kuwa mkubwa au mama njia yake hafunguki.
Mwenyewe hafunguki.
Sasa ukilazimisha yeye ati lazima asukume, itapasua kila pahali, na isipopasua itafinya zile tissues siko katikati ya kichwa ya mtoto na njia ya uzazi ya mama, na baadaye hata kama ameshajifungua atapata ile shida ya naisura.
Na haswa tukizungumzia kwa hilo swala la kuweza ni kama kumlazimisha yule mama kuweza kumsukuma mtoto kutoka kwa njia ya kawaida bila kufanyiwa upasuaji, hatua hiyo hufikia wakati upi? Je, ni akiwa chini ya mikono ya wale ambao hawamuelewi yule mama vizuri, ama ni kuwa chini ya wale ambao hawaelewi haswa kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi? Tatizo huwa linatokea wapi?
Mara mingi ni mama kufika kwenye hospitali kwa wakati ulio mzuri, ili mwenye ako hapo kama ni daktari au ni mkunga midwife, anaweza kumpima na ajue kwamba huyu mama ako na shida, hawezi kuma mtoto atokimlazimisha. Hapo ndiyo inakuanga shida, na ukiangazia hapo unaona unarudi pato kwa mashinani kwenyewe, kwa sababu lazima wale wazee au mama wenye wanakaa na huyo mama wajue kwamba saa hii ako kwa uchungu ya kujifungua, na wakijua hivyo lazima papo hapo mkimbize hospitali, ndio daktari ataweza kumpima ajue kuna shida, Ndio aseme basi huyu lazima apelekwe upasuaji ndio atajifungua vizuri.
Akimbizwe kwenye kituo cha afya.
Isipofanywa hivyo inakuwa shida. Na kufika tena kwenye hospitali, kama hospitali ziko mbali, niambie utachukua siku 3 ndio ufike. Hiyo tena inaweza leta shida kubwa sana. Na huyo mama hata kama anapelekwa hospitali siku 3 njiani haitasaidia. Na afike hospitali alafu apate labda madaktari au wakunga na wachache, kuonekana tena ichukue nafasi kubwa. Tena unaona tena hiyo shida inaweza tokezea. Na saa zingine hata akipelekwa kupasuaji amechelewa, hata akifanyiwa upasuaji pata atapata shida ya naisura, na mtoto mara mingi huwa anakufa. Na mama msipoangalia vizuri anatoboka na damu, anapoteza damu mingi. Hiyo ndio inakuanga kitu kubwa inaua mama saa zile wanajifungua. Na pia tungependa serikali tuseme ichukue hiyo maanani ya kutuma madaktari wenye wanaelewa hiyo shida ya kina mama saa zile wanajifungua kila pahali kwenye nchi ya Kenya.
Kila mahali, iwe ni maeneo ya mijini, iwe ni maeneo ya mashinani.
Isikuwe tu hapa mjini, hata mashinani lazima kuwe na hao madaktari, kwa sababu hiyo shida huwa inakuja mara mingi mashinani.
Aha. Na tatizo haswa liko wapi? Ni ukosefu wa sera ama ni sera ambazo zipo kutoweza kutekelezwa ama ni hawa akina mama kutokuwa na ufahamu?
Mara mingi wamama hawana fahamu kwamba kuna danger ya ukiwa mjamzito, kwamba hiyo njia unafuata ukiwa mjamzito inaweza imalizike vizuri au ikwame njiani. Na tukiangazia sisi wenye huwa tunatibu ugonjwa wa naisura, mara mingi inakuanga sasa mama anasukuma amefika uchungu wa mtoto. Na hapo lazima isipochukua mainani
Kutilia maanani.
kutilia maanani upime huyo mama, hutajua kwamba ako na shida ya kusukuma mtoto.
Na labda kuna yule mama ambaye ana hiyo hali lakini mwenyewe hajielewi tatizo haswa ni lipi. Unaweza kwa niaba ya yule mtazamaji ambaye anatazama, unaweza muelezea haswa hili tatizo ni lipi, fistula haswa ni nini?
Hasa naisura au fistula, kwamba huyu mama ako na shimo au tundu kati ya mfuko ya mkojo na njia yake ya uzazi, na saa zingine ile tundu inaelekeza kwa njia ya choo. Sasa huyu mama anatoboka, saa zile akishajifungua akipata hiyo tundu, mkojo inatiririka kila wakati,
Hataweza kushikilia, kujizuilia.
hawezi kushikilia hiyo mkojo hata kidogo, au choo, na saa zingine zinachanganya sote. Sasa hiyo ndio inaleta shida kubwa, kwa sababu huyo mama msimsaidia papo hapo, akirudi mashinani huwa bwana yake anamtoroka, familia inamtoroka, na hata community yote, wote, kila mtu atamtoroka. Shida sasa, mama anakuwa na ile ugonjwa tunaita stigma, anarudi nyuma.
Anatengwa.
Sasa inakuwa shida kubwa sana.
Na wakati mama anapojifungua na nikurudishe nyuma kidogo, wale ambao wako katika hatari kubwa ya kuweza kupata tatizo hili ni wale walio katika umri wa miaka upi? Miaka ipi?
Mara mingi labda hajafikisha miaka tuseme ile ya kutimu kama kuwa mtu mkubwa, miaka 18, anashika mimba akiwa mdogo sana, njia yake bado haijafika kiwango ya kusaidia yeye vizuri, mtoto aelekezwe vizuri kwa njia yake ya uzazi. Kukwama hapo katikati ni rahisi sana. Na wale wengine kama wako wakubwa wanaweza pata shida kwa sababu mtoto anaweza kuja na njia yenye sio halali vile inatakikana. Sasa anashikwa hapo ndani, na ni vizuri kama daktari yuko ndiye atajua kwamba kuna shida hiyo. Ukiwa tu nyumbani kwa nyumba yako huwezi jua, mtangoja mnangoja, lakini mara mwishowe huyo mtoto atakufa, hata kama atatoka, lakini atatoka kama yuko hai, na tena kutakuwa na shida ya naisura, na msipochunga hata mama huyo atakufa
Kwa hivyo waathiriwa wengi wa mimba za utotoni wako kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata tatizo hili.
sana sana.
Yeah.
Na sasa wanaweza saidika vipi? Kwa sababu utampata kuna yule ambaye anahudhuria zile kliniki za uzazi kwa njia inayostahili, lakini bado anajipata ako kwenye hali hiyo. Je, kuna ule uwezekano kwamba unafuata maagizo yote ya daktari wa uzazi, unafuata kutoka kuanzia mwanzo hadi mwisho, unafika mpaka dakika ya mwisho, unatembelea kituo cha huduma kwa wakati unaostahili, lakini bado unajipata katika hali hiyo?
Unaweza, kwa sababu tuseme kama umechelewa kufika kwenye hospitali itakuwa shida kubwa. Ya pili, ufike hospitali na wasipochukua ile kufanya haraka kupeleka kwa njia ya upasuaji, tena italeta shida kubwa. Na mara mingi huwa tunasema elimisha watoto wasichana, for example, yaani watoto wasichana waende shule. Ukienda shule unapata kuelewa haraka kwamba ukishika mimba kwanza utazuia kushika mimba ya kutumia hii njia ya kupanga uzazi, au ukishika mimba ujue ya kwamba unatakana kuona daktari kila wakati, na kuna policy ya kusaidia wewe kuelewa ya kwamba lazima uende hospitali uonekane na daktari mara fulani, ndio iwe kama kutakuwa na shida, wakiona wewe ni mdogo sana wanakupanga saa zile siku za kujifungua inafika au kabla haijafika uende kwa nyumba ya upasuaji ili mtoto azalishwe vizuri, na akichelewa kufika iko shida kubwa sana. So afadhali tusaidie watoto waende shule, watoto wasichana hata wavulana, lakini hasa wasichana, kwa sababu watachukua hiyo ni jukumu yao, yani decision making ya kwamba hapa ni danger, ukikutana na mwanaume utashika mimba. Tungeweza tungezuia wakina mama wote wangeshika mimba, lakini hapo haiwezekani. So lazima kisasi kiendelee.
Lazima kizazi kiendelezwe.
So kumaanisha ya kwamba kama kisasi itaendelea, basi wale wamama wanaposhika mimba lazima waelewe ya kwamba kuna danger, ni lazima waende hospitali kuonekana. Ukiwa hata kama ni wadogo, tuseme teenagers, lazima waende hospitali wafuatiliwe, wajue ya kwamba wanaweza kuwa na obstruction na ndio lazima wapasuliwe ndio wapate kupata mtoto yao vizuri na hao wenyewe maisha yao iendelee vizuri.
Niendelee vizuri. Kuna yule wakati sasa mama anapojifungua hailingani na umri. Wakati anapojifungua na sasa ana hii hali, je, inajitokeza tu mara moja baada ya kujifungua ama ni baada ya kipindi fulani?
Mara mingi huwa tunaona inakaa kama siku 3 hivi mpaka 7, kama mtoto hakutoka vizuri au alikwama hapo katikati, itakaa siku 3 kufika siku 7, kwa sababu kama ile tissues zimekufa kwa sababu hazikupata damu ya kutosha, sitakaa siku 3 alafu zinapomoka, na kisha pomoka basi unapata na tundu kati ya njia ya choo au njia ya mkojo na njia ya uzazi.
Asante sana daktari. Mtazamaji, tunaendelea kujadili swala la fistula, ni tatizo liko wapi, mbona visa vinaendelea kuongezeka licha kwamba baadhi bado wanaendelea kupata ufahamu. Je, ufahamu ambao akina mama wanapata, je, ni unafaa, unatosha ama kuna mengi zaidi ambayo yanastahili kutekelezwa? Nachukua pumziko fupi, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee na mahojiano yetu.